Mko hapa, my brothers and sisters, wale ambao tumekuja nao hapa leo, wananchi wa Kristo wenzangu, hamjambo? Muriega, muriega ringi. I would also go to the other one about Mwathani Agoocwo, but kuna watu zamani walikuwa wanakuja hapa Central Province wanasema kila siku Mwathani Agoocwo, nao ile mambo wanafanya hapa Kenya unashangaa. Kwa hivyo wacha mimi nikae na ile yangu, ile ya niwachane na ile ya zamani ambayo ilipoteza watu wetu. My Lord Bishop, ningeomba ile kikapu tunaweka ya pesa ikuje hapa, kwa sababu mimi sina mambo mengi ya kuongea. Nilikuja hapa kufanya kazi na nataka kuianza. Sababu ukileta kikapu uwe tayari hapa na yule wa kunishikilia tuanze hiyo kazi ilituleta hapa. Nataka kuwashukuru ndugu zangu. Kwanza Bwana Peter Kimari ambaye ametualika hapa. Hii ndio kanisa yako ya nyumbani. I am so happy to be in your church. Na mimi pia naomba vile viongozi wa kanisa wamesema majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mwaka moja kutoka saa hii tukifanya kazi mzuri leo, tuingie hapa, usisahau kutuita kucha wakati kanisa inaombewa. Na ninaamini, I have faith that we will achieve God's will to complete the sanctuary for him. I said yesterday in another church function that there is nothing better, hakuna kitu ya maana unaweza kufanya na maisha yako kuliko kumtumikia Mwenyezi Mungu. Uwe kiongozi wa siasa, uwe kiongozi wa dini, uwe mwananchi wa kawaida, tuambiane tu ukweli, hakuna kitu ya maana unaweza kufanya sana dunia hii kuliko kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ndio wale ambao wako na nafasi na Mwenyezi Mungu amewapea nafasi ya kutumikia wananchi, tujue kwamba tunamtumikia Mwenyezi Mungu kupitia kutumikia wananchi wale tuko nao wenzetu hapa, kama wale wako hapa. Peter Kimari nimemjua kwa muda mrefu sana, hatujakutana kwa hii mambo ya public service, nimekuwa nimemjua kutoka hapo mbeleni. Na kwa sababu tuko kwa kanisa ni vizuri tu tuseme kila kitu vile iko, kwa sababu Mungu anatuona. He's a honest man, na mimi nasema I sincerely like him, is a good friend of mine. Na kama ana apply kazi ya kuwa mjumbe, angenialika pale juu niwe referee wake. Ningemwandikia barua kwa nyinyi watu wa pande hii kwamba mmchague huyu, sababu ninamwamini, is a honest person. Mtu akiwa mkora, hata ukimsifu namna gani, you don't remove it. The truth of the matter is that Peter is a nice guy, he works hard, ni mtu sincere. Tumchague, tumsupport, and I know he will do a good job. Nasikia pia kuna watu hapa ambao wanazungumza lugha ile ambayo inazungumza, wengine wametoka pale nyumbani kwetu, mmekuja hapa. Sasa mushike kura hapa. Hakuna haja ya kutafuta gari eti basi unaenda kupiga kura Nyamira ama Kisii. Unaishi hapa, maisha yako iko hapa, chukua kura hapa. Na wewe vile Mheshimiwa Rais Kibaki alikuwa anatuambia, wewe mwenyewe unaona na unataka uambiwe. Unaona, you can see where I am. Unaona ni nani tuko na yeye. No maite Peter Kimari nde nere. So ngoko chikwakero omonto mwae kura naende koroche mpitande nere. Aye ne barime kuriete. So you know no manyete candidate yetu igani. Our candidate is Peter Kimari. Kwa hivyo sasa, na unaona tuko pamoja, tuko timu moja, hatuwezi kuwa timu moja kama mimi ni mtu mbaya. Senator Kembi Gitura is like my elder brother. Wale sisi wote tuna consult kila wakati tukiwa na maneno kama haya ya uongozi na maneno ya siasa. Mimi nakubaliana na yeye na wale viongozi wengine ambao wana uzoefu wa kuendesha mambo ya siasa katika nchi yetu. Ninamshukuru kwa urafiki wake, uongozi wake na vile tunatembea katika safari hii. Na tutazidi kutembea namna hii. Hawa wazee wote viongozi wa pande hii tuko pamoja. Mzee wa Kang'ara, Kusema tu ukweli, mimi nawapenda hawa wazee and I enjoy spending time with them. Na Mungu ametujalia sasa sisi tumepata vijana wapya chipukizi ambao sasa wanakuwa, kwa sababu huu ndio wakati wao. Gen Z na hawa vijana wengine wako na nguvu zaidi ya sisi, hata akina Zaki na wengine. Sisi tunawasupport na tutakaa na nyinyi. But remember, leadership with responsibility. Why I normally say hakuna haja ya kuongea mambo mingi, my Lord Bishop, it's over 6 decades since we became independent. Tumeongea sana, Kenya hii tumeongea, tumefanya siasa sana. Na waomba wananchi wakati huu sasa tufikirie kazi ya kujenga taifa letu la Kenya. Tumeongea siasa. I mean, Kenya iko na kama ni kuongea, Kenya iko na watu wa kuongea wa kutosha. I mean, I don't want to join them. Mimi nataka kazi, ni kazi ninatafuta. Yeah. Ya kufanya kazi ya kutumikia watu wa Kenya, kwa sababu yale ambayo yanahitajika kufanyika katika nchi yetu ni kazi ya kutumikia watu wetu. Ukiona yale mambo ambayo yanaendelea saa hii inakushikitisha na saa ingine unashangaa. My Lord Bishop, I'm supposed to be in Mombasa now. But I have to be very honest as a public servant. Ningekuwa niwe Mombasa leo kwa sababu tuna rally huko ya United Opposition. I should have been with my colleagues Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa na wale wengine. Tuko na mkutano Mombasa leo. Tumekuwa kwa hii circuit ya kuongea pande hiyo na kupanga maneno ya wananchi wa pande hiyo ya Kenya. Lakini nilipima nikaona to embarrass, to frustrate, kuambia Peter Kimani kwamba siendi, nianze kutafuta excuse. Nikaona sawa tu, tuko wengi. Wale ndugu zangu watazungumza pale na mimi nizungumze hapa. Tuko timu moja. We can cover the country even if we are in various parts of the country. Hata tuko na timu yetu ya vijana chipukizi wale wengine ambao wako Kisumu leo kwa mkutano wa Linda Mama, Linda Mwananchi, sorry. Najua mimi nazungumza Linda Mama kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yetu ya Jubilee. Sasa imepotea. Lakini msife moyo. Tarehe 11 August next year tukiingia tunaianza. Alafu tunaendelea mbele. Kwa hivyo sisi sote tunataka nchi yetu iendelee mbele ikiwa mzuri. Sababu mambo mengine ambayo yanazungumzwa na yale ambayo yamefanyika hapa ni mambo ya aibu. Nimeona hata hiyo mambo Mheshimiwa Gloria Orwoba alikuwa anazungumzia kwa mtandao. Yaani eti Kenya hii baada ya miaka 63 ya uhuru unahitaji visa kwenda Siaya. Tuwezi kwenda unywe chai ama uingie kwa mkahawa Siaya. Ti wanakuangalia hivi wanasema wewe siasa yako si yetu. Mimi sijui siasa ya mtu yeyote ameketi hapa. Mimi leo tumekuja kuomba Mwenyezi Mungu na kujenga kanisa. Na Kenya hii, wale watu ambao walipigania uhuru wa Kenya hii, wengine walipoteza maisha yao. They didn't live to see the independence they fought for. They did not fight for independence ili tuishi like fools. Eti utahitaji visa kuja hapa Murang'a. All our people here are our friends and so on. By the way, my Lord Bishop, the last time I checked, there are 13,000 voters in Kisii town ambao ni watu wa Central Province. 13,000. And actually, niseme tu ukweli, wakati wote, wakati nimekuwa kwa serikali as a minister in planning development na mambo mengine ya pande ile yetu ya Kisii, I can give you the names, the list ya wale wazee tumekuwa tukifanya kazi na akina Mwangi huko, who are doing business there, they are living there, they are fantastic people. Tumekuwa nao. When I was a student in Kisii High School, I had classmates of mine, wale parents walikuwa nao pande ile who are doing business, who are living there. That is the country that our forefathers fought for. Sio hii ushenzi unaona hapa eti mtu anaambiwa you cannot enter kwa hii hoteli kwa sababu wewe ni kabila fulani. Mimi kama ningekuwa rais wa nchi hii saa hii, ningekuwa na aibu sana. I would be very embarrassed of myself that that is how low My country has degenerated to in my leadership under my watch. Because I don't want to spend time criticizing, I also need to offer solutions. Mimi kama ningekuwa rais, unasema yule mzee alisema mimi ni no nonsense. Mimi kama ningekuwa rais, that kind of nonsense will not happen in my country. It can't. Saa hii hao watu ambao wangekuwa wameokotwa wapelekwe kotini kesho Monday. Mkenya ako na haki kwenda kila mahali. Kama unataka kwenda kuegeza Loitoktok, kaa huko. Lodwar, enda. As long as you are a Kenyan. Na mtu asithubutu kugusa mtu eti kwa sababu wewe, I mean, who chose to be born where you are born? Nani alichagua vile atazaliwa? Si ni Mwenyezi Mungu alituumba sisi wote? Hakuna siku nchi hii yetu we should generate to that kind of foolish life. Eti tunakaa namna hiyo, unaambia mtu huwezi kuja hapa, eti wewe siasa yako iko namna hii, sijui nini namna hii. Hatuwezi kujitawala namna hiyo. Lazima tuwe watu who are modern and are facing a modern country. You can even be in my house and we disagree with you. That's fine. We will have supper. Wake up in the morning, wewe uende pige kura vile unataka na mimi nipige vile nataka na tuendelee na maisha yetu. That is the kind of country we want. What are we showing our children? Tunaonyesha watoto nini? Eti tuanze kuambia watoto mambo ile ya zamani, mambo mbaya. Tukiwa namna hii, ukitoka Murang'a, kuna biashara huwezi kuwa ufanye Kisii. Jehovah, what kind of country would that be? Ndio nawaambia mimi, hata ukihita no, mimi siwezi kukubali. Na mimi naomba, that is the reason why mimi naitisha kazi. Na nyinyi ndio na Bishop ametuambia leo tuchukue msimamo, make a decision. My Lord Bishop, me I have already decided that I cannot vote again for a government like this. I have already decided. And I believe that because our decisions are supposed to be impactful and influential, I will persuade you to also agree with me that we need to get better life for our country. Na tukiwa hapo, kesho watoto wanafungua shule. Mimi naomba serikali, badala ya pesa hii tunahonga watu hapa kwenda kwa mikutano, tunalipa watu pesa kwenda kwa mkutano, tunahongaonga kila mahali. Tupeleke hizo pesa kwa shule, watoto wetu waende kwa shule. Kwa sababu rais anasema eti hatuna mpango, hatuna sera. That is what we would do, because if we were in office, we are not government ourselves, so we don't have a budget. If I was the president and I had a budget, I would not spend it that way. I would spend it on our children. I would spend it on our health services. Siwezi kuenda huku nikihonga watu, kulipa watu wakuje kunisikiza. And you know, as I was driving here, Lord Bishop, I was remembering, mimi, can you imagine if our wonderful leader here, and I'm one of Bishop Gichere's admirers, if our Lord Bishop was sending people ahead, these lay leaders and the others, to bribe people to come to church. Tumkuje munisikize, ninahubiri. Baba Askofu atakuja kesho, tafadhali msikae nyumbani, kuja. Hawakupita round kuwalipa huko, mkuje. Shilingi 500 ya kunisikiza na 500 ya kuimba na 200 ya kusema amen. Ala. What? I mean, mimi nashangaa, people like President Kibaki must be turning in their graves. What kind of country have we become? Na ukifika mahali wewe mwenyewe ni kiongozi wa nchi, eti unatumia mamilioni ya pesa kuhonga watu namna hiyo, tuwakuje kukupigia makofi. Unabeba wengine unawaweka round na microphone yako hivi ili wapige makofi hata kama hujasema kitu. So isn't it easier and less costly for the country for you to leave? Ili sasa nchi iendelee mbele na mambo ingine iendelee, watu wafanye kazi ingine. Rafiki yangu, na nitatoa mchango wake hapa, alinipea rafiki yangu Ndindi Nyoro.
Bishop, wakati ulituhubiria pale Waithega, mliniahidi eti kuna maombi mtatufanyia mimi na Ndindi, lakini sawa. Sasa rafiki yangu Ndindi Nyoro anajenga kitu hapa college mzuri, namaliza na pesa ya CDF inafunguliwa. Alafu mimi sijui kama hii aibu tutaeleza watoto wetu namna gani. Eti tutaenda usiku, watu wanaenda usiku kufunika hiyo maandishi eti Ndindi alifungua ili tuweke eti mkubwa, sasa yeye ndiye amekuja kuifungua. And it's not a national project, it is actually a county project. Unajua watu hata wamepoteza aibu, yani shame, your sense of shame is lost even in our leaders. Do you imagine, wacha nikuulize, do you imagine Mzee Jomo Kenyatta kufanya maneno kama hayo? Hata Mzee Moi ama Mzee Kibaki kufanya maneno kama hayo, ama Uhuru Kenyatta? Tumepeleka maofisi yetu ya serikali kiwango ya chini mpaka imeenda chini ya aibu. Tutumikie nchi yetu tamani na tuwe watu wa kusema ukweli. Na we mwenyewe unajua vile nimesema, my most admired bishop here, if he was paying you to come here kwa kanisa, angeenda nyumbani akijisifu eti yeye ni Lord Bishop, amwambie mama, mama, tupige magoti tuombe, leo tumehubiri sana. Na ni watu ulilipa wakuja kwa kanisa. Kwa hivyo anyway, nikuja kwa hii kazi, my Lord Bishop, anytime I'm required, hizi kazi yetu ni kusaidiana hivi, tujengee Mwenyezi Mungu kanisa, tutumikie nchi yetu. Na vile ulituhubiria wakati ule tulikuwa Waithega, ulisema bisha mlango, knock. Na nyinyi ndugu zangu na dada, niko kwa mlango mimi. Kisikia hiyo kongkong, hiyo ni Fred Matiang'i anabisha kongkong. Mnifungulie kwa roho zenu, kwa miji yenu, kwa mafikira yenu, na kwa ile kadi ya kura uko nayo unifungulie hapo. Ikifika wakati huo, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tubadilishe nchi yetu tukiwa sote pamoja. We take a firm decision. Ninabisha, I am at the door knocking, and I will keep knocking, and I will keep coming prayerfully to you, my brothers and sisters. Ni kwa vile mimi tu naamini, kusema tu kweli, ninaamini kwamba Mungu alituumba for a purpose, and the purpose is to serve the Lord through serving our fellow men. Na hiyo kazi tukipewa, vile Biblia inasema, whatever your hands find to do, do it as unto the Lord. Nafanya kazi ile watu wenyewe, hata wewe mwenyewe unajivunia. Wakati nilikuwa waziri wa elimu, nilikuwa nafungua container ya mtihani hapa Murang'a town saa 9 usiku. Principals wanakaribu kuzirai nikiingia hapo. Lakini nawaambia, unajua ni kwa sababu hii kazi, kuna mzazi amelala Kenya mahali anajua kwamba ana waziri wa elimu. That waziri is myself. I can't spend time loitering around feeling good, kula maandazi hapa na ukubwa, na watoto wetu wanaumia. Kazi yangu ni hiyo ya watoto hawa, na hakuna elimu inatolewa Jogoo House. Education is in the schools. That is why I'm saying today one of the most important points nyinyi watu wa media mnataka kuchukua. The mismanagement of the education sector is burdening our parents. Wazazi wanaumia. Levies hizi zinaongezwa ongezwa, walimu wanaongeza levy hii, levy hii. I was seeing a school, my niece was showing me a fee schedule from a national school, 110,000 shillings. How many parents watalipa hiyo? Na wakati ule tulikuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, it was 53,000. Na namuomba yule ndugu yangu Mheshimiwa Rais, you know education and health is like the cockpit of a plane. You can't walk away loitering. You must be there yourself looking every day. Kitu inaweza kuharibika. Kama hii maneno, if I was the minister myself, when I was a minister, mimi huwezi kuniletea report, ninajiangalilia mimi mwenyewe. Go to schools and see how parents are suffering with these levies. And then manage the situation better for the sake of our children. Hiyo ndio kazi Mungu ametupea tufanye. Si kuzembea zembea hapa na story kila siku nini.
And many other things that we need to do. Tuweke pesa where we need to put our money to save our kids. Tutaongea mengine mengi. And my Lord Bishop and all of you clergy, mtuombee sisi wote. Wale hata tuko upinzani, we understand the desire of the people of Kenya that we be united and we work together. I can tell you, my brothers and sisters, where there is will, there is a way. We are willing. I trust, I have faith in all my brothers and sisters in the opposition. Tutakuwa pamoja. Those challenges will be there. Hata ndoa mkianza kupanga inakuanga kidogo hapa huku kuelewana, mnaelewana. Alafu mnaenda. 33 years Bishop has been living together. He has told us he's now an authority in marriage after 33 years. He can tell you also there are days when inakuwa hivi hivi, lakini still you continue. Na sisi tutakuwa hivyo. We'll be fine, my brothers and sisters. So ninawaomba mkirudi nyumbani, mwambie kuna yule jamaa ambaye anabisha mlango, alitutembelea leo. Mkisikia hiyo kong kong kwa mlango, anabisha, mumusikize, mumkaribishe, ni ndugu yetu. Tuungane na nyinyi pamoja, tusaidie nchi yetu. Wananchi tumekubaliana na mtatuombea. Sasa ile kazi ilituleta hapa, kwa sababu sitaki kupiga story na wale wakubwa mlikuja hapa. Baada ya hiyo, unajua nimekuja kugundua kwamba wanasiasa they quote the Bible more than the clergy. The difference is that the clergy practice, the politicians just recite the Bible. Lakini tafadhali be careful, kwa sababu wananchi walifanyiwa namna hii 2022. Na watu walikuwa wanatembea hapa, anabeba Biblia kubwa inaweza kumwangusha chini. Akifika kila mahali, oh, mwathani agoocwe, ungaine mwega, enge ciothe, anaimba. Sasa leo ni story nyingine. Nchi inaporwa na hao ambao walikuwa wanasema mwathani agoocwe siku hiyo. Sasa wacha tufanye. So I am ready mimi, my Lord Bishop, as you guide me, vile tutatoa